Hali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Agosti 20 siku ya Jumanne asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema Dr. Janabi ataja sababu za watu wanaoshindwa kufunga mlo. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Dr. Janabi ataja sababu za watu wanaoshindwa kufunga mlo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Lakini hali ya hewa ya kuhamisha mapokezi ya ndege mpya. Hali ya hewa ya kuhamisha mapokezi ya ndege mpya. Na ACT Wazalendo yalalamika upandishwaji kinyemela wa kodi ya majengo. ACT Wazalendo yalalamika upandishwaji kinyemela wa kodi ya majengo. Lakini sakata la binti aliyebakwa sasa lachukua sura mpya. Ni sakata la binti aliyebakwa sasa lachukua sura mpya. Kamanda aliyedai alijiuza atumbuliwa. Watuhumiwa wapandishwa kizimbani kwa siri. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Sakata la binti aliyebakwa sasa lachukua sura mpya. Kamanda aliyedai alijiuza atumbuliwa. Watuhumiwa wapandishwa kizimbani kwa siri. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini hospitali zasisitizwa gharama stahimilivu. Hospitali zasisitizwa gharama stahimilivu. Lakini waziri aomba benki kuunga mkono CRDB kukopesha wachimbaji. Waziri aomba benki kuunga mkono CRDB kukopesha wachimbaji. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe kurasa za mbele. Lakini Moi akiri ongezeko la tatizo nyonga na magoti. Moi akiri ongezeko la tatizo la nyonga na magoti. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti la Nipashe, sasa tuangazie ndani ya gazeti lako la Taifa Tanzania lenyewe kurasa mbele linaandika watu wahoji wabakaji wawili wako wapi? Jana 4 kati ya 6 wamefikishwa mahakamani Dodoma. Lakini kuondolewa RPC Dodoma bado kwa baki gumzo. Hiyo ni habari ukurasa wa pili kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Lakini bado kuna habari inayosema Dr. Mpango azuia ujenzi wa pembezoni mwa viwanda. Dr. Mpango azuia ujenzi pembezoni mwa viwanda. BBT Chinangali yapata kiwanda cha kusindika zabibu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini Dr. Samia akabidhiwa eneo la ujenzi wa makumbusho ya urithi barani Afrika. Dr. Samia akabidhiwa eneo la ujenzi makumbusho ya urithi barani Afrika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Lakini kwenye gazeti la Majira lenyewe kurasa mbele linaandika Aweso aiomba serikali kuipatia Pangani boti. Huyu ni waziri Aweso aiomba serikali kuipatia Pangani boti. Lakini Mavunde azitaka benki kuiunga mkono CRDB kuwakopesha wachimbaji madini. Na Rais Samia Suluhu Hassan alivyomwaga fedha miradi ya maji Dodoma. Lakini habari kubwa kwenye gazeti la Majira ni sakata la waliotumwa na afande la mng'oa RPC. Sakata la waliotumwa na afande la mng'oa RPC. IGP ampeleka makao makuu. Kauli yake yachafua hali ya hewa kila kona. Watuhumiwa wa unyama huo waburutwa mahakamani, kesi yaanza kunguruma. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Majira. Lakini mashirika ya mvaa vikali aliyekuwa RPC Dodoma. Mashirika ya kutetea haki ya mvaa vikali aliyekuwa RPC Dodoma. Lakini kiwanda bubu cha pombe kali cha kamatwa Rukwa. Kiwanda bubu cha pombe kali cha kamatwa Rukwa. Dr. Mpango, ardhi iliyotengwa kwa kilimo cha zabibu ilindwe. Huyu ni Dr. Mpango asema ardhi iliyotengwa kwa zabibu ilindwe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako, naendelea ukurasa wa 4 ndani ya gazeti lako la Majira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Uelekeo linaanza na habari inayosema kigogo wa benki, huyu ni kigogo wa benki kuu atekwa nyara. Ina gazeti lako la Uelekeo linasema kigogo wa benki kuu atekwa nyara, mhasibu IOM kortini tuhuma za wizi wa milioni 200. Mhasibu wa OIM kortini tuhuma za wizi wa milioni 200. Lakini Samia apewa tuzo, apewa 5 kwa uwekezaji TTCL. Kumradhi, nambari inasema Samia apewa 5 kwa uwekezaji TTCL. Lakini kituo cha mauzo makaa ya mawe chazinduliwa. Kituo cha mauzo makaa ya mawe chazinduliwa.
Hali ya hewa ya kuhamisha ujio wa ndege ya Boeing 787-8. Hali ya hewa ya kuhamisha ujio wa Boeing mpya ya ndege 787. Lakini Dr. Mpango, ardhi ya kilimo cha zabibu isiguswe. Huyo ni Dr. Mpango asema ardhi ya kilimo cha zabibu isiguswe. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini kwenye gazeti ya Taifa Huru lenye kurasa mbele inaandika Dr. Mpango atia neno kilimo cha zabibu. Dr. Mpango atia neno kilimo cha zabibu, ameagiza Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi kwa kushirikiana na uongozi wa mkoa wa Dodoma kuhakikisha ardhi iliyotengwa kwa ajili ya kilimo cha zabibu inalindwa. Aweka jiwe la msingi la kiwanda cha kusindika zabibu kilicho Changali, wilaya ya Chamwino mkoani humo. Lakini ziara ya Waziri Mavunde yaleta faraja kwa wachimbaji wadogo wadogo wa Lemishuko Simanjiro. Hiyo ni habari pia kwenye gazeti lako la Taifa Huru. Lakini Dr. Biteko awataka wadau kushirikiana kuelekea mkutano wa mafuta na gesi. Hiyo pia ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Huru. Lakini watuhumiwa wa kumbaka binti wapandishwa kizimbani Dodoma. Hawa watuhumiwa waliofanya kitendo cha kinyama kwa binti sasa wapandishwa kizimbani Dodoma. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini watumishi ofisi ya mwanasheria mkuu watakiwa kufanya kazi kwa weledi. Watumishi ofisi ya mwanasheria mkuu watakiwa kufanya kazi kwa weledi. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Taifa Huru. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Zanzibar Leo, kwenye gazeti la Zanzibar Leo kurasa mbili inaandika Dr. Mwinyi ateua makatibu wakuu. Huyo ni rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi ateua makatibu wakuu. Lakini jeshi la polisi la watahadharisha wanasiasa wachochezi. Jeshi la polisi la watahadharisha wanasiasa wachochezi. Lakini Hemedi, chagueni viongozi wenye sifa serikali za mitaa. Huyu ni Hemedi asema chagueni viongozi wenye sifa serikali za mitaa, awataka wanachama CCM kuzingatia uwajibikaji. Lakini Mwathirika aidhinishwa tena kugombea urais Malawi. Mwathirika aidhinishwa tena kugombea urais Malawi. Hicho ni kinyang'anyiro cha uchaguzi mkuu Malawi. Sasa ni Mutharika aidhinishwa tena kugombea urais Malawi. Ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge na lenyewe kurasa mbili linaandika Jubilee Insurance waja na kampeni ishi huru. Lakini taasisi za utatuzi wa migogoro wajivunia kubadili mitazamo ya wafanyabiashara. Hiyo ni habari ukurasa wa 3. Lakini binti kubakwa, mjadala mzito kauli ya RPC Malia. Binti kubakwa, kauli ya mjadala mzito wa kauli ya RPC Malia ni baada ya kudai vijana waliofanya unyama huo hawakutumiwa na askari, walikuwa kama walevi wavuta bangi tu, huku akidai dada aliyebakwa alikuwa kahaba. Kauli iliyomponza IGP Wambura ya mngoa arudishwa makao makuu ya polisi Dodoma. Lakini Waziri Gwajima afunguka, wanaharakati waja juu waibuka na maswali kulukuki kutokana na tukio hilo pamoja na kauli tata ya RPC huyo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako la Wamachinga. Hilo ni sakata la binti aliyebakwa na kulawitiwa na vijana wanne. Lakini makamu wa rais aweka jiwe la msingi kiwanda cha kusindika zabibu. Hiyo ni habari pia inapatikana ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Wamachinga. TANESCO yafanikiwa kuwezesha wateja 84% maboresho mfumo wa luku. TANESCO yafanikiwa kuwezesha wateja 84% maboresho mfumo wa luku. Hiyo ni habari ukurasa wa 2 ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Tanzania Leo, ndani ya gazeti la Tanzania Leo nianza na habari inayosema Samia amefilisi hoja za upinzani. Huyo ni Rais Samia Suluhu Hassan, hoja anasema Samia amefilisi hoja za wapinzani. Lakini hali ya hewa ya kuhamisha mapokezi ya Dreamila Zanzibar. SMZ kununua boti za mwendokasi, Aweso atoa ombi. IGP amng'oa RPC Dodoma, kisa ni kauli yake. Lakini Waziri Gwajima LHRC watoa neno. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Tanzania Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa lenye linaanza na habari inayosema watuhumiwa ubakaji ulawiti binti wa Yombo wapandishwa kizimbani. Hiyo ni habari imechukua sura nyingi kwenye magazeti nchini Tanzania na bado inaendelea kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Watuhumiwa ubakaji ulawiti wa binti wa Yombo wapandishwa kizimbani. Lakini waajiri nchini watakiwa kuzingatia sheria ya usalama wa afya mahala pa kazi. Waajiri nchini watakiwa kuzingatia sheria ya usalama wa afya mahala pa kazi.
Lakini Tanzania mwenyeji mkutano mafuta na gesi. Tanzania mwenyeji mkutano wa mafuta na gesi kufanyika Machi 5 hadi 7 2025 katika ukumbi wa JNICC jijini Dar es Salaam. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Lakini polisi ya omba radhi kauli ya RPC. Jeshi la polisi nchini Tanzania laomba radhi kwa kauli ya RPC. Ni kauli gani? Basi gazeti lako la Mwanahabari linakuletea habari kwa kina. Na Dr. Mpango asisitiza kasi ya uchimbaji wa visima. Dr. Mpango asisitiza kasi ya uchimbaji wa visima. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti lako la Mwanahabari kwenye kurasa za mbele. Sasa tukiachana na kurasa za mbele za magazeti mbalimbali nchini Tanzania, tuangazie kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Mwanahabari. Azam waogelea noti za goli la Samia. Azam waogelea noti na goli za Samia. Lakini Simba Queen yapewa morali ya mpiga mtu 5 bila klabu bingwa barani Afrika. Au ni Simba Queen ni hatari sana wanadada hawa, wamtandika mtu goli 5-0. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwanahabari kurasa za michezo. Lakini gazeti la Zanzibar Leo linaandika Yanga yataja mbinu za kuikabili Vitalo. Yanga yataja mbinu za kuikabili Vitalo. Lakini kamati ya Amle Yamle yatoa milioni 1 kila timu. Uhamiaji ya mtaja refa kipigo Libya. Hiyo ni habari kwenye habari gazeti lako la Zanzibar Leo kwenye kurasa za michezo. Lakini nyota Simba atuma ujumbe ligi kuu. Nyota Simba atuma ujumbe ligi kuu. Na tukiangazia kwenye gazeti lako la Tanzania Leo kwenye kurasa za michezo linaandika yajayo Simba weka mbali timu yako. Yajayo Simba weka mbali timu yako. Fadlu aomba moshi mweupe. Fadlu aona moshi mweupe, kumradhi ni Fadlu aona moshi mweupe. Azam FC yangolea yaogelea mamilioni ya goli la mama. Azam FC yaogelea mamilioni ya goli la mama. Lakini Yanga Vitalo ni buku 5 taifa. Yanga Vitalo ni buku 5 taifa. Aussems akili yote kwa Simba. Aussems asema akili yote ni kwa Simba. Kichapo cha mengi Chelsea. Hiyo ni habari sema kichapo cha zua mengi Chelsea. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Tanzania Leo. Na tukiachana gazeti la Tanzania Leo, tuangazie kwenye gazeti lako la Wamachinga na yenyewe kwenye kurasa za michezo linaandika Azam FC nao waogelea mamilioni ya goli la mama. Lakini diwani minazi mirefu awafunda Simba migombani. Lakini Faisali na Azam tutaitoa APR. Azam wasema, Faisali asema tutaitoa APR. Uhamiaji na JKU za chapwa ughaibuni. Uhamiaji na JKU za chapwa ughaibuni. Hilo ni gazeti lako la Wamachinga. Lakini kwenye gazeti la Taifa Huru kurasa za michezo linaandika Yanga yatangaza viingilio marudiano ya Vitalo kwa Mkapa. Yanga yatangaza viingilio marudiano ya Vitalo kwa Mkapa. Simba Queen yaanza vyema klabu bingwa barani Afrika Mashariki na Kati. Au ni Simba Queen waanza vizuri katika klabu bingwa Afrika Mashariki na Kati. Hilo ni gazeti lako la Taifa Huru. Lakini kwenye gazeti la Uelekeo na lenyewe kuna michezo linaandika Yanga fedha za Dr. Samia zitatulipa mishahara. Yanga wasema fedha za Dr. Samia zitatulipa mishahara. Lakini Simba Queen kumburuza mnuka TFF. Simba Queen kumburuza mnuka TFF. Lakini kuna habari kubwa kimataifa inasema Osimhen azitolea nje Arsenal na Chelsea. Huyo ni Osimhen azitolea nje vita nje Arsenal na Chelsea. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Uelekeo. Lakini kwenye gazeti la Majira na lenyewe kuna michezo linaandika Yanga kuikabili Vitalo kwa tahadhari kwa Mkapa. Yanga kuikabili Vitalo kwa tahadhari kwa Mkapa, ya wataka mashabiki kujaza uwanja, viingilio vyanikwa. Lakini Simba Queen yaichapa Djibouti goli 5, ni 5G. Azam FC ya onja ladha ya goli la mama, ni gazeti lako la Majira. Lakini kwenye gazeti la Taifa Tanzania, Yanga yawapeleka Vitalo kwa Mkapa. Dabo Azam FC tuna uwezo wa kupata matokeo Rwanda. Hilo ni gazeti lako la Taifa Tanzania kwenye kurasa za michezo. Na tuangazie sasa kwenye gazeti lako la Nipashe kwenye kurasa za michezo linaandika Gamondi ataka Yanga kufuzu kwa rekodi kafu. Gamondi ataka Yanga kufuzu kwa rekodi kafu, asema kwa Mkapa itakutana gari hiyo ni Vitalo kwa Mkapa itakutana na gharika zaidi ya mabao Jumamosi.
Kuziona ni buku 5 tu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini huko Simba, Fadlu aiona Simba ikiwa tishio barani Afrika. Huyu ni kocha mpya wa Simba Sport Club Fadlu asema anaiona Simba ikiwa ni tishio barani Afrika. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti la Nipashe ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.